Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa AJ Online TV. Naitwa Farida Saif. Karibu, niko na taarifa kuhusu Waislamu Uingereza wachanganyikiwa na sheria mpya za Saudia kwa wanaotaka kuhiji. Waislamu wa Uingereza yamkini hawataweza kutekeleza ibada ya hija mwaka huu baada ya kusubiri kwa muda wa miaka, wakati hija ikiwa marufuku kwa walio nje ya Saudia kutokana na janga la corona. Saudi Arabia ilitangaza hivi karibuni kuwa mahujaji kutoka nchi magharibi wanaokusudia kushiriki katika ibada ya hija mwaka huu lazima sasa mtume maombi kupitia tovuti ya serikali. Uamuzi huo utaondoa jukumu la mashirika ya usafiri katika mchakato huo baada ya miezi kadhaa ya sintofahamu miongoni mwa wanaotarajia kuwa mahujaji katika nchi za magharibi kutokana na ukimya wa mamlaka ya Saudia kuhusu maeneo waliotengewa wakati wa hija. Waislamu katika nchi za Ulaya, Marekani na Australia lazima wawasilishe maombi yao kupitia tovuti ya kiserikali ya Motawif. Mwanamke mmoja aliyeeleza mchakato huo ambao unalenga Waislamu walio katika nchi za magharibi kuwa mateso baada ya ndoto zake za kukamilisha moja ya nguzo za Uislamu kupokonywa kutokana na mahitaji mapya yaliyowekwa na utawala wa Saudia. Hija ni wajibu kwa kila Muislamu mwenye uwezo, lakini kutokana na gharama zinazozidi kuongezeka inamaanisha kuwa watu wengi mwaka huu hawawezi kuhiji baada ya kuweka akiba kwa miaka mingi. Matumaini ya wengi kuhiji mwaka huu yamefifia baada ya Saudi Arabia kuanzisha sheria hiyo mpya inayowalazimu wasafiri watarajiwa kutenga nafasi kupitia tovuti ya serikali, mchakato ulioelezwa na wengine kuwa ni sawa na bahati nasibu. Waislamu milioni 1 wataruhusiwa kukamilisha haji ambayo itafanyika Julai, na wote lazima wapate chanjo mara tatu na wawe na umri chini ya miaka 65. Hivyo ni chini ya nusu ya watu milioni 2.5 waliohudhuria mwaka 2019. Suhail Sharwan, daktari kutoka kusini mwa London, alisema yeye na familia yake walilipa safari ya haji katika majira ya kuchipua mwaka huu kupitia wakala wa usafiri. Hata hivyo, baada ya Saudia kutangaza kuwa mabadiliko yatafanyika, nafasi aliyokuwa amejitengea yeye na familia yake ilibatilishwa na akarejeshewa fedha alizokuwa amelipa. Mawakala wa usafiri wa hija kwa kawaida hupanga safari za ndege, malazi, visa pamoja na kuandaa miongozo na mikusanyiko ili kusaidia mahujaji kujiandaa kwa ajili ya shughuli hii muhimu ya kiroho. Hata hivyo, mawakala hawa wa usafiri sasa wametupiliwa mbali kama baada ya Saudia kutangaza kwamba kuhifadhi kunaweza tu kufanywa kupitia tovuti yao iliyopewa jina la mfumo wa bahati nasibu ya hija mtandaoni. Baada ya kujiandikisha kwenye tovuti, waliambiwa wangefahamishwa ndani ya wiki moja kuhusu hali ya ombi lao. Iwapo wangefaulu, wangeweza kuchagua kifurushi na kufanya malipo. Baada ya hapo, Motawif wangewatumia visa. Dr. Sharwan alituma maombi kupitia tovuti ya Motawif na akapokea ujumbe kwamba ombi lake lilifaulu na kuulizwa kufanya malipo yote. Lakini baada ya kulipa, alipokea ujumbe ukisema kuwa ombi lake halijafaulu licha ya pesa kutoka kwenye akaunti yake. Sasa yuko gizani.
Hana uhakika ikiwa ameangukia kwenye masuala ya kiufundi, ikiwa atarejeshewa pesa na ikiwa atapata fursa nyingine ya kuingia kwenye bahati nasibu. Lakini mawakala wa usafiri wana matumaini kwamba waendeshaji watalii wa Uingereza watarejeshwa mwaka ujao kwa sababu ya kiwango cha kuchanganyikiwa wateja, huku mahujaji wa kwanza kutoka sehemu mbalimbali za dunia wakiwa tayari wamewasili Maka na siku chache zimesalia kabla ya ibada kuanza. Wengi wengi wamekubali shingo upande kwamba hawatafika Maka mwaka huu, na sababu kuu ni sheria hizo mpya zilizowekwa na wakuu wa Saudia. Kwa haya na mengine mengi, usiache kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Jina langu mimi ni Farida Seif. Fi amanillah.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara tatu. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JDAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.